Waziri wa ustawi wa vyama vya ushirika, biashara ndogo na kadri, Simon Chelugui amesema mswada mpya kuhusu vyama vya ushirika uko tayari kuwasilishwa bungeni, kujadiliwa na kupitishwa kuwa sheria. Akiongea katika kaunti ya Mombasa, alisema pindi utakapoidhinishwa, mswada huo utashughulikia miongoni mwa mambo mengine kubainisha wajibu wa serikali ya kitaifa na zile za kaunti kuhusu vyama vya ushirika.
Waziri wa ustawi wa vyama vya ushirika, biashara ndogo ndogo na kadri Simon Chelugui alisema mswada huo ambao umekuwa ukishughulikiwa kwa muda sasa unanuia kuwapa fursa kadhaa na kuangazia ongezaji thamani bidhaa na mapato ya wakulima.
It will be able to speak to our common value chains like coffee, tea, milk, and even maize. These value chains have been abandoned or left behind after devolution or after liberalization, and they were affected by the challenges that came with liberalization. But we feel as a country now, it's time to go back. We need to take our coffee production to 140,000 metric tons where we were 10 years ago.
Chelugui alisema wamefanya mazungumzo na wadau, miongoni mwao aliyekuwa katibu wa vyama vya ushirika, kwa jinsi ambavyo watakabiliana na changamoto zinazotatiza maendeleo ya vyama vya ushirika.
They've given us invaluable ideas and suggestions and the challenges they went through and what we need to avoid so that we can now begin a new journey of the coffee movement. So that is what we've been discussing here, and in the end, we'll be able to deliver this brief to the next summit, which will bring the President, the Council of Governors, and the ministers.
Chelugui alisisitiza umuhimu wa mswada huo katika kuimarisha vyama vya ushirika na kufutilia mbali tetesi kwamba mswada huo unashindana na hazina ya Hasla, kwani zinaongozwa na sheria tofauti. Matamshi yake yalikaririwa na mwenyekiti wa kamati ya kilimo katika baraza la magavana Ken Lusaka.
Come up with our cooperative officers at the ward level, so that every ward in every county has a cooperative officer who will ensure that he or she pushes the agenda of the cooperative societies, because cooperative is the only way that is going to push this country forward.
Wakulima watanufaika kutoka kwa mswada huo kupitia ongezeko la mapato kutoka kwa thamani ya bidhaa kuimarishwa katika soko ulimwenguni. Michael Mwandiga, Dira ya Magwiji, kaunti ya Mombasa.